Haya maneno ya kumwambia Yesu unayapata wapi wakati wewe na Yesu hamko pamoja? Ukisoma Amos sura ya 3, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana. Lazima kwanza uwe na Yesu ili ukianza kumwambia Yesu, yeye anakuongezea hata na maneno. Anasema kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa Baba kwa system ambayo Roho mwenyewe anajua nikisema hivi kwa Mungu, Mungu anajibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unaiona hiyo faida ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu pale ambapo huwezi kuomba, pale ambapo hauna nguvu, pale ambapo hujui hata pa kuanzia, Roho Mtakatifu anajua anzia hapa. Roho Mtakatifu anakupanga, sema na hili, sema na hili, sema na hili, piga na hili. Yeye ndio anajua siri za ile meza ya mbinguni, wanapokea maombi ya namna gani. Si hata unapotaka kuandika barua kwa mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa au kwa rais, si unatafuta mtu wa kukuandikia anayejua asili ya zile barua za kule huwa zinaandikwaje. Wewe unafikiri ni kuandika andika tu? Salamu sana Mheshimiwa Rais, sisi Kibirizi hatujambo, hii ndenga tunaona kuna uchu sana. Unamwambia rais habari za ndenga? Huku unaomba kazi unaanza kumwambia rais eti habari za ndenga, hii ndenga huku Kibirizi hakuna samaki. Lazima upeleke kwa mtaalamu ajue bwana, barua ya maombi inaandikwa hivi, unaweka namba hapa, hapa unaweka hivi, unapiga mstari, hapa unaandika mistari 4 au 5, unafunga barua. Inaandikwa, ina utaalamu wake wa kuandika. Barua tu ya kwenda kwa mkubwa ina utaalamu wa kuandika. Si ndio? Eti wachungaji mnaoandika barua, huwa mnaweka salamu sana mle kwenye barua. Salamu sana, sisi huku hatujambo. Unamwambia rais salamu sana hatujambo. Yeye anataka kujua shida yako, anahitaji kujua kama hujambo. Sasa hizo ndio barua tu. Je, tunapopeleka mahitaji kwa Mungu, nani wa kuyatengeneza sasa yaingie kwenye enzi? Nani wa kupanga haya maombi yaende mbinguni salama? Nani wa kutengeneza lugha itakayofika kwa Baba kwenye enzi yake aseme mwanangu amesema? Bila Roho Mtakatifu unakuambia rafiki yangu, utapiga miayo na mwisho umelala na umeanza kuota unakimbizwa. Ukifumba tu macho watu wako wanakukimbiza, unashtuka, hey, hey, koma shetani, koma shetani, walishajiendea, ulichelewa. Ulitakiwa upige koma, hawajakukimbiza. Walishamaliza biashara wameondoka, ndio unashtuka, hey, koma shetani, koma shetani. Wako nje wanajichekea, wanasema angalia mjinga huyo. Tumeshamchezea, tumemaliza, tunaenda, eti ndio wanatukomesha. Yaani mpaka aibu kabisa. Aibu. Aibu. Siku moja nimeenda kuhubiri mkutano Basanza pale. Hapa Basanza. Mkutano wa Injili. Kabla mimi sijafika na kwaya yangu, nilikuwa nimeenda na kwaya moja inatoka Heru Juu. Kuna mkutano wa Anglikana ulitangulia mbele yetu. Mhubiri wao sijui alikuwa ametoka wapi. Na ameenda na kwaya nzuri sana ya Anglikana wakati huo. Wameimba, wamehubiri wale wa Anglikana walipoenda kulala tu. Wachawi wakasema ngoja tuwaonyeshe hawa watu wana nguvu ya Mungu au hawana. Wakawajia usiku, wakachukua ile kwaya yote wachawi wakaikusanya. Amka amka, wakaamshwa, wakaamshwa. Haya, twendeni. Wakaondoka na wachawi, wakaondoka mpaka kwenye mabonde ya miwa. Wakaanza kuvuna miwa, wakavuna miwa, wana kwaya na mwinjilisti wao ndio yuko mbele. Wakavuna miwa, wakavuna miwa, wakafunga kila mtu mzigo wake, kila mtu mzigo wake, haturudi kijijini. Kila mwanakwaya na mwinjilisti wao na mzigo wanarudisha kijijini Basanza. Walipofika pale Basanza, wale wachawi wakasema basi tuwape zawadi. Kila mtu mua mmoja mmoja. Kila mwanakwaya mua mmoja, kila mwanakwaya mua mmoja na mwinjilisti mua mmoja. Wakawarudisha kwenye kambi yao. Haya, laleni, kila mtu alale na mua wake. Kila mtu akalala na mua wake. Matope mpaka umu. Matope mpaka umu. Wakalala. Yaani wao wanaona wamelala, wamelala. Si waliomba hao hivyo. Wao waliomba wakati wanalala. Wamelala, wameshavuna miwa, wamelala. Saa 12, saa 1 wanaanza kujishtua kuamka. Kila mtu akiangalia miguu yake, Akiangalia hapa pembeni yake bonge la mua liko hapa. Wala hii sio hadithi, mambo ya kweli kabisa. Kila mtu ana bonge la mua hapa. Miguu inatope, ana mua hapa. Wainjilisti hao watarudi sokoni kesho. Kwanza wewe ujasiri unaupata wapi? Wanaenda kumuuliza mwinjilisti, mwinjilisti, sisi tumeamka kila mtu anamua, na mimi ninao. Na mwinjilisti anao. Sasa wanaanza kumwambia mwinjilisti, angalia matope. Kumbe watu huku ni wabaya. Wametuvunisha miwa usiku. Na wewe wamekuvunisha miwa usiku. Sasa tunafanyaje ibada ya leo? Mwinjilisti anamwambia jamani, fungeni milango turudi, hapa hakuna biashara. Yaani hapa mkutano waliahirisha wakasema tunaenda kuhubiri nini? Maanake watakuwa wanatuona pale tunapiga injili wanatusanifu. Tumeshawavunia miwa usiku. Sasa wiki hiyo wamemaliza kuvuna miwa, wiki iliyofuata mimi nikatinga na timu yangu. Nafika tu mchungaji anasema jamani, hapa tumeshaona aibu hapa. Ehe, kuna aibu gani? Wainjilisti waliotangulia hapa na kwaya yao wote walivuna miwa.
Nikamwambia mchungaji, na sisi kuvuna miwa? Kama mchungaji, tuliza roho. Sisi tumetumwa na Yesu, hatukuja hapa kufanya propaganda. Alafu sisi tumeitwa. Sisi hatukuanza kuhubiri tu kwa sababu mimi ninaona watu wanahubiri. Naanza kuhubiri kwa sababu kuna kitu kilichoniambia hubiri. Mimi nina wito, mimi nina mkataba. Nikamwambia mchungaji, nina mkataba. Mimi alikonitoa Yesu napajua. Kwani mimi nilikuwa mtu rahisi kuja kuhubiri mimi? Ulimwengu niliokuwa nao mimi sio kuja kusimama kuongea ujinga huu. Mimi nilikuwa na dunia yangu, lakini Yesu amenitoa kule, amenileta hapa. Naambia mchungaji, tulia, hakuna atakayevuna mua hapa mpaka tunamaliza mkutano. Na ndivyo ilivyokuwa. Nilikuwa na kwaya Herudi, nikwambia wale wanakwaya msiwe na hofu. Hata kama mna dhambi zenu, hata kama hamjui kuomba, lakini kwa imani yangu naomba iwafunike ninyi wote, msivune miwa. So nitaanza kugombana na ninyi muombe wakati hata nyumbani mmetoka muombe. Mtakuja kuanzia hapo. Asante. Nikwambia wale wanakwaya wala msiwe na shida. Mimi naomba kwa ajili yenu. Nikwambia Yesu, wewe ndio ulinitoa kule nilikokuwa. Na mkataba wangu mimi na wewe, hawa washenzi wasiniguse. Na leo tunaanza ibada. Na tutalala. Na wenzetu walishavuna miwa. Kama ni wewe uliyeniita na umenipa kazi na ukitaka niendelee na hii kazi, sitaki kusikia mtu anavuna mua. Ili wajue kwamba wewe umeniita. Haleluya.
Amen.
Yaani nilimwambia Yesu, wala sikumwambia kwa sauti kubwa kama mnavyoombaga ninyi. Oh Yesu, oh Yesu. Kwani yuko wapi? Umbali wa kwako na mahali alipo Yesu kuna mita ngapi? Mimi nakushangaa. Yesu, Yesu. Mimi namuuliza wewe, huyo Yesu wako anaishi umbali gani na wewe? Yesu amesema mkiwa ndani yangu na mimi ndani yenu, semeni lolote. Haleluya. Haleluya. Yesu amesema.
Yes, anasinzia.
Mimi nawashangaa, lakini sikatai msiombe kwa sauti kubwa eh. Unajua tena midari ikipanda. Lakini lazima ujiulize hii sauti yote, yeye Yesu yuko umbali gani na hapa nilipo? Yesu amesema yeye akiwa ndani yako na wewe uko ndani yake, mwambie. Mimi huwa namwambia Yesu, Yesu nakwambia, mimi sitaki watu wavune mua na mimi sitaki kuvuna mua. Uliniita wewe na tuna mkataba na wewe, mimi naanza kazi. Na niliposimama nikamwambia, jamani, wachee wa Basanza, nimesikia walionitangulia hapo walivuna miwa, na kama mnajiamini, haya tunaanza leo, tutamaliza Jumapili, njoni, tunaanza kazi, njoni.
Tukavune miwa.
Wakasema yeye umekosea, bora usingesema. Nikamwambia mimi nimesema, waje, tunaanza biashara. Tukapiga injili siku ya kwanza, naenda naambia wanakwaya, vipi, kuna mtu anamua? Hatuna. Tukapiga injili siku ya pili, nawauliza jamani, kuna mtu anamua? Wanasema hakuna. Nikamwambia umeona eh? Hiyo ndio kazi tumekuja kufanya hapa, kuambia hawa watu kwamba tuna Yesu na sisi tumeomba. Hiyo jeuri yote tunaipata wapi? Tunaipata kwenye magoti. Kama haya magoti hayajaumia, usiwaambie watakubebesha miwa. Mimi nasema kwa sababu si nimeomba na Mungu ameniambia nenda. Sasa kama Mungu ameniambia nenda, nani ananivunisha mua? Na Mungu aliye hai ndio amenituma na ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Nani wa kunigusa? Na mimi nanukia harufu ngapi? Yes. Nikamwambia watu wa Basanza, hakuna kuvuna mua hapa. Siku moja sasa, ile siku ya Jumamosi nikasimama. Roho Mtakatifu akaniambia wamekuja wawili hapa, mwanaume na mwanamke wamekuja kupima nguvu zenu. Nikasimama na mimi nikasema hivyo hivyo, leo wametumwa wawili hapa. Ametumwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Ngoja tuwaonyeshe nguvu za Yesu. Pale walipo wakaanza uoga, so hapo wanataka kutukamata. Mimi niko naongea wala siwajui hata sura zao, ila nimeambiwa ni wawili. Sasa mimi naongea habari za watu wawili, tayari yule mama pale alipo ameanza wasiwasi. Waliomzunguka wanaanza kumwangalia, inawezekana ni huyu. Mbona na wasiwasi? Nikasema jamani, sasa hebu fulani leta pambio, leta pambio ili wajue kwamba tuna Yesu. Yule mama naona huyu anasimama, huyo huyo mbio. Watu wote hey, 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 mkutano mzima. Yule baba kule alikokuwa na yeye huyo huyo mbio. Wanawazomea. Nikasema haya sasa. Kumbe mijamaa hii mioga. Nikamwambia watu angalia walivyokimbia hao. Hao wanaovunisha miwa watu wakati ni waoga namna hii. Sijawataja, sijasema sura zao, nimetaja namba yao tu, tayari wanakimbia. Tuliimba siku hiyo, wewe watu walipoona wanakimbia tuliimba. Hata wale waliokuwa hawataji kuimba siku hiyo waliimba. Waliimba siku hiyo wakasema kumbe tunaweza. Haya tunaweza. Na haya yote nakwambia, jeuri ni pale ambapo unaweza maombi. Huwezi maombi na kuhubiri acha. Watu wanafikiri kuhubiri ni propaganda tu. Haombi lakini anataka aje hapa awe mhubiri. Wewe unapata nguvu wapi ya kuhubiri watu wakati huombi? Huo ujasiri wa kuambia watu neno la Mungu unaupewa na nani wakati hauombi?
Hicho kibali utakachosimama hapa useme na watu wasilale wakusikilize, unakipata wapi wakati hauombi? Haleluya. Eti kuna mtu anaweza kulala hapa wakati nasema haya? Kwa nini hamlali? Kwa nini hamwezi kulala? Nina kibali. Si niliwaambia toka jana? Nina kibali. Kibali kilichomo ndani yangu hakiwezi kukuruhusu ulale. Utasikiliza tu. Unataka unasikiliza, hautaki unasikiliza. Kwa sababu ulishakamatwa na nguvu fulani hapo. Haleluya. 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 Haya huyawezi kama magoti hayajaumia. Huwezi. Hatunyanyuki tu kuja Kibirizi, nimeitwa Kibirizi naenda. Ukiniita kuja Kibirizi nauliza kibali kwa mwenye Kibirizi yake. Namwambia Bwana, wamesema niende Kibirizi. Unasemaje? Anasema nenda mwanangu, hakuna shida, kapige yale niliyokupa. Nikija hapa nina uhakika na kile ninachokisema, kwa sababu hata mbingu imekubali nije nikwambie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana ukipinga mimi naona raha, kwa sababu mbingu imenituma nikwambie, na lazima nikwambie, kwa sababu nimepewa kibali cha kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi kama maombi yamekushinda, huna nguvu ya kuhubiri. Kama huwezi kuomba, huna nguvu ya kushuhudia. Kama huwezi kuomba, hauna nguvu hata za kutetea Ukristo wako. Huwezi. Ili uwe Mkristo, lazima uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kuwa muombaji kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Lazima tuende, tutarudi pale pale kwenye Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi. Sababu naona siku hizi kila kanisa linaloanza sisi ni wa Pentecost. Kila kanisa linaloanza sisi ni wa Pentecost. Pentecost gani asiyejazwa na Roho Mtakatifu? Wewe ni Pentecost gani? Eti Pentecost imekuwa kama majina ya kuchukua chukua tu. Unaposema wewe ni Mpentekoste, ongeza na majina mengine yote unayoyataka huko mbele au nyuma. Ukishataja neno Pentecoste, maana yake na wewe ni wa njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia vizuri? Mkisema sisi ni PENTECOSTAL MEET CULTURE, okay. Hata kama usingeweka hiyo meet culture, ukishataja tu neno Pentecostal, maana yake na wewe unaamini katika Roho Mtakatifu. Na tunatakiwa tukija hapa tuone dalili za Roho Mtakatifu kwako. Kama hazipo, hilo jina badilisha. Sungeitwa hata Mwemau. Sisi ni Waemausi, si basi tumeishia hapo. Wewe jiite sisi ni Waemausi. Si kuna makanisa mengine yanaitwa makanisa ya Uingereza. Hamyasikii? Sisi tunaitwa wa Uingereza. Si kuna kanisa la Anglican. Anglican maana yake sisi ni wa Uingereza. Si jina lao limeishia hapo. Ukiwaona unajua hawa ni Waingereza, hata kama ni weusi lakini ni Waingereza. Basi. Na wewe tafuta jina lingine. Lakini ukishasema mimi ni Mpentekoste, lazima tuone dalili ya Roho Mtakatifu kwako, lazima tuione kazi ya Roho Mtakatifu kwako, lazima tuione tabia ya Roho Mtakatifu kwako. Haleluya. Hauna tabia ya Roho Mtakatifu, hauna dalili za Roho Mtakatifu, wewe sio mwenzetu. Kwa sababu huwezi hata maombi. Tulikwambia ili uwe Mkristo lazima uwe muombaji. Unapata wapi nguvu ya maombi wakati ndani yako hamna Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mmoja anataka niulize swali eti je, wale wote ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu ndio kusema mbinguni hawaendi? Ndio nasikia mtu mmoja anataka aulize swali kule. Eti kama mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na mimi sifanyi dhambi, je, Yesu akija mbinguni siendi? Sasa unaendaje mbinguni wewe? Na nani anayejua kama hufanyi dhambi wakati hata Roho Mtakatifu akuzuia kufanya dhambi hauna? Tuambiane ukweli. Huna Roho Mtakatifu. Nani anayekuambia hiyo ni dhambi, hiyo sio dhambi? Nani anayekushuhudia? Si unashuhudiwa na akili zako tu. Mangapi unasema ndio wakati sio? Uongo mara ngapi umesema sio wakati ni ndio? Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye anakuambia a, hii ni sio. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakuambia moja kuongeza moja ni mbili. Lakini hauna Roho Mtakatifu, moja kuongeza moja itakuwa nane. Kwa sababu unaongea lile lililokuja tu na shetani analeta tu. Nataka nikwambie, ili uwe Mkristo, ili uwe manukato mazuri, lazima uwe mtu wa maombi. Hakuna Ukristo bila maombi. Hakuna ibada itakayokuwa nzuri kama hatuombi. Huwa nawaambia hata hawa wanakwaya hao. Huwezi kuja kutuimbia hapa tu kama unakuja kucheza stage show. Je, hiyo huduma yako umeiombea? Hizo nyimbo hizo. Mimi wanaona wanakwaya kila juma ngapi wanaenda kwenye mazoezi? Huwa mnafanya mazoezi juma ngapi na juma ngapi? Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi, siku za mazoezi. Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Hizo ni siku za mazoezi. Kuna siku za kujifunza nyimbo mpya, kuna siku za kurudia wimbo na kuna siku za kuandaa nyimbo za Jumapili, si ndio? Na ni lini sasa siku ya kuombea upako wa nyimbo? Kati ya Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Siku gani ambayo sisi hatuji kujifunza nyimbo? Hiyo ni siku ya kuja kuombea upako wa nyimbo.
Hello. Wanakwaya mnanisikiliza? Katika zile siku za mazoezi zile. Si ndio siku za mazoezi? Ni siku gani sasa ya mazoezi ya kuomba ili tukiimba watu wote watusikie? Ijumaa ndio siku ya wanakwaya kuomba. Eti Ijumaa ni siku ya wanakwaya kuomba. Ijumaa ni siku ya watu wote kuja kwenye maombi. Na ukienda makanisa mengine Ijumaa ni siku ya wale wanaojiita waombaji, maanake wala sio waombaji, wanajiendea shamba. Ndio hivyo. Lakini lazima, nataka nikuambie kama wewe ni mwimbaji, lazima uombee huduma yako. Huwezi kuwa mwanakwaya tu wa kucheza show. Wewe unatakiwa kusimama hapa kuimba, watu wasikie zile nyimbo zina neno. Watu wasikie nyimbo zina upako. Watu wasikie message kutoka kwenye wimbo. Watu wanaokoka kwa sababu ya nyimbo. Watu wanapona kwa sababu ya nyimbo. Watu wanamuona Yesu kwa sababu ya nyimbo. Nyimbo! Haleluya! Haleluya! Biblia inasema wazi, hata manabii walipotaka kutabiri watu waliimba. Watu wakiimba uwepo wa Mungu unakuja. Uwepo wa Mungu ukifika, Roho anasema. Sasa unaimba tu kuonyesha show. Ukiangaliwa humu ndani humu empty, hamna kitu. Kwa nini hamna kitu? Maana yake hatuna muda wa kuombea hiyo huduma. Wewe unaitwa kwaya master, mtunzi wa nyimbo. Lini ulishafunga na kuomba Mungu akupe nyimbo mpya? Wewe unapoitwa kwaya master, moja ya kazi yako ni maombi ya kufunga na kuomba Roho Mtakatifu alete nyimbo za kiroho. Sasa watu wa dunia wa kule wakisimama kuimba wanaimba mapenzi mapenzi, si ndivyo wanavyoimba kule? Na watu wa kanisani wakisimama kuimba matatizo shida, matatizo shida. Tunahitaji matatizo shida, tunahitaji nyimbo zinazompa Mungu utukufu. Yaani haya ndio mambo yanayoendelea. Watu wa nyimbo za dunia tunajua wataimba habari za mapenzi. Watu wa nyimbo za wokovu tunajua watasema habari za shida na matatizo. Ni kweli sisi tumeokoka ili tuje tuseme habari za shida na matatizo? Sasa Yesu pale msalabani alifanya nini kama sio kubeba shida na matatizo yetu? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uwe na muda wa kuomba Roho Mtakatifu akupe vitu. Kupitia nyimbo watu waokoke. Kupitia nyimbo watu wamuone Yesu. Kupitia nyimbo wagonjwa wasimame wamepokea uponyaji. Si hata msimamizi wa ibada ametuambia hapa, Paulo na Sila milango ya gereza ilifunguliwa na nini? Yes. Kwa sababu ndani yao palikuwa na kitu. Hawa walidumu siku zote kumuomba Mungu. Kwa hiyo walipoimba, wametoka kwenye maombi, wamejaa uwepo wa Roho Mtakatifu, wanaimba, uwepo wa Mungu unashuka, milango inaachia, makufuri yanaachia, kwa sababu upo uwepo wa Mungu ndani yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama wewe sio muombaji, hiyo nguvu unaitoa wapi? Wewe hutaki kuomba, hiyo nguvu unaipata wapi? Ili uwe Mkristo lazima uwe mtu wa maombi. Ukishindwa na maombi, Ukristo pia ni kwako utakuwa wa shida. Utakuwa na Ukristo wa maneno tu, Ukristo uliojaa lawama tu, Ukristo wa majungu, kwa sababu huna maombi. Na ukisha kosa maombi, kinachofuata ni majungu. Ukikosa muda wa maombi, kinachofuata ni lawama. Ukikosa muda wa maombi, kinachofuata ni manunguniko. Manunguniko tu. Mchungaji akija hapa kanisani anamsalimiaga fulani, mimi hanipi mkono. Wewe unahangaika na mkono wa mchungaji, unahangaika na mkono wa Yesu. Ivoni akija hapa, Ivoni akijaga hapa, wala mimi ananipitaga tu anaenda kumsalimia mama fulani. Unafikiri mimi hivi sijui ni mchafu na hivi anatoka Ulaya, sisi mimi hata mkono wake sijaugusa. Hey. Kwa nini unahangaika na haya mambo madogo madogo? Kwa sababu ndani yako hamna kitu. Na kwa sababu huna kitu ndani, unaenda unaangalia angalia tu. Fulani ameangaliwaje, fulani amesalimiwaje, mimi nimesalimiwaje. Haya ndio mambo yamekuleta hapa. Tumekuja hapa tumuone Yesu. Haleluya.
Amen.
Tumekuja hapa tumuone Yesu. Na tunamuonaje Yesu kama hatuombi? Tunamuonaje Yesu? Tukitangaza kanisa hapa kesho, jamani waumini wote mje tuje kwenye maombi, wanakuja watatu. Wengine wote wako busy na maisha. Maana yake akija kwenye maombi na maisha yake yataharibika. Umeanza kuyatafuta maisha tangu unazaliwa mpaka leo, una nini? Siku moja tu ya kumpa Yesu kwako itakuwa imeharibu maisha yako. Mbona siku zote umeyapa hayo maisha muda, umepata nini? Hebu mpe Yesu nafasi na yeye ili ajibu hayo maisha yako. Haleluya. Anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki zake, na haya mengine haya yeye ataleta. Haleluya. Haleluya. Nani ana swali mpaka pale? Maana leo naonekana nimekuwa mhubiri sana. Nani ana swali? Hizo ndio tofali tuko tunajenga.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni tofali tunajenga. Nani ana swali? Ili uwe Mkristo lazima uwe mwombaji. Ili uwe Mkristo lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Ili uwe Mkristo lazima uwe na uwezo wa kuwashuhudia wengine kwamba Yesu anaokoa. Ili uwe Mkristo lazima uwe mtakatifu. Isiwepo dhambi hata moja kwako ambayo hujaiungama. Ili uwe Mkristo lazima ujihakikishe wewe mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo. Hizo ndizo tofali tumejenga leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ana swali? Hebu tupe pambio moja. Tupe pambio. Tusimame tuimbe. Alafu tutaendelea.
Msalaba wa Yesu, msalaba
Imba tu kama hautaimba tena.